Unapotilia maji kwa kutumia hii ndoo, lazima hii ndoo kila mche mmoja, wakati mche ushafikia hatua ya kutiliwa NPK, unatakiwa kila ndoo moja kwa miche miwili, yani kwa makongo mawili, mfano kongo hili la kwanza na kongo lile pale la pili. Lakini so kama hii ndoo nzima tunakuja kuimimina hapa. Kwa hiyo hii nusu yake maanake tunagawa mara mbili, nusu tutatia hapa, nusu tutatia kule. Kwa hiyo hapa hatutakiwi kuimaliza yote, lazima tutatia kiasi, lakini utiliaji wake lazima tutilie kwa pembeni kidogo ili kuweza kuifanya na mbolea yetu kuyayuka vizuri. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumemaliza zoezi letu, tunauacha mche uendelee. Naam, sasa baada ya kumaliza zoezi letu la utiaji wa mbolea, vile vile kumwagilia maji katika shina letu kama jinsi ambavyo linaonekana, vitu vya kuzingatia zaidi ni usafi wa shamba kama jinsi ambavyo shamba langu mimi linaonekana. Kwa hiyo na wewe shamba lako wakati wa kuandaa unatakiwa lionekane likiwepo vizuri zaidi kama jinsi ambavyo hili shamba linaonekana. Kwa nini usafi wa shamba? Usafi wa shamba, tunaenda zetu kufanya usafi wa shamba ili kuondosha yale magonjwa. Tunasema kwamba kuna wale panzi, kuna mafunza ambao wanatembelea katika shamba, lakini kuna na magonjwa mengine mengine mengi, utitiri nao pia wanakuwa wanatembelea katika shamba. Ila panapokuwa na usafi, sio rahisi kuingia kwa hayo magonjwa ovyo. Lakini swala la kuzingatia zaidi ni ratiba ya upigaji wa dawa. Kwa sisi hapa ratiba ambayo ya upigaji wa dawa, kila baada ya siku 3 tunatakiwa kupiga dawa. Lakini dawa zetu sisi tuna ratiba zetu. Ndani ya wiki moja tunapiga mara mbili, ni Jumanne pamoja na Jumamosi. Kwa hiyo hizo siku hatutakiwi kukosa hata kidogo. Lakini kwa nini Jumanne na Jumamosi? Tumeweka ratiba ya Jumanne na Jumamosi ili kuweza kufanya tunasema kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Ila utakapokuja kuyakuta maradhi yako shambani, hutakiwi tena kufuata zile hatua. Hatua unatakiwa kuzifuata, lakini kwa vile maradhi sasa hivi tayari unayaona maradhi fulani, kwa unatakiwa kutibu yale maradhi. Usisubiri mpaka ile siku ya kwamba siku fulani ndo tarehe yangu ya kupiga dawa na mimi ndo nipige dawa, hicho kitu haiwezekani. Kwa hiyo unatakiwa kutibu maradhi wakati ambapo wewe umeyaona maradhi fulani anatakiwa kutibiwa. Tukiendelea na tukirudi tena hapo nyuma katika matumizi sahihi ya viuatilifu, lazima ukiwa wewe sio bibi shamba ama wewe sio bwana shamba, unatakiwa unapokwenda Farmer Center wakuelekeze matumizi sahihi ya vipimo vile vya utiliaji wa dawa katika sprayer yako ama katika mashine yako yote ambayo unatumia kwa ajili ya kuweza kutia dawa shambani, kwa sababu tuna dawa viuatilifu ambavyo tunavitumia ni chemical. Kwa unapozidisha kidogo ama unapopunguza kidogo utaleta athari kwa mmea, lakini utaleta athari pia kwako wewe, kwa sababu unatakiwa pia kujua ni kwa muda gani, kwa kipindi gani hutakiwi kuingia shambani baada ya kupiga dawa. Kwa hiyo unatakiwa kujua vile vile wakati gani unatakiwa kupiga dawa. Kwa hiyo kwa sisi hapa muda wa kupiga dawa nakumbushia kabisa kwamba unatakiwa kupiga dawa ni alfajiri pamoja na jioni, kwa sababu wadudu wengi huwa wanaingia wanakuwepo sana alfajiri, lakini vile vile wanaanza kuingia mida ya jioni kuanzia saa 11, 12 na kuendelea. Kwa hiyo ndo wanakuja muda ambao wa kuja kuathiri mmea wako. Kwa hiyo ukifuata yale matumizi bora ya viuatilifu utaupata mmea wako ukiwa salama, lakini vile vile utaukinga mmea wako ukiwa vizuri, hata vile vile ni kwa afya kwako wewe pamoja na mpita njia. Lakini vile vile tutoe wito kwa vijana kuja kujiajiri wenye wao, ila katika kujiajiri mwenyewe unaweza ukajiajiri ile ya mtu mmoja mmoja, ukasajili pale ile nini yako tunasema taasisi yako ama kikundi chako, ama unaweza ukasajili kwamba kwa kikundi mkawa pengine watu 7 au zaidi na kuendelea, ama mkapungua watano, wawili. Lakini vile vile tunasema kwamba kwa sisi ambao tumepanda tango, tango linachukua ni muda wa siku 60 tu tayari unaingiza. Lakini katika kutimiza sera ya serikali ya kijana kujiajiri mwenyewe, sisi kama stakeholders tumeamua na tumeweza kujiajiri wenyewe katika zoezi la ukulima, lakini vile vile kilimo kinalipa. Kwa hiyo kijana hutakiwi kukaa maskani, hutakiwi kukaa kitako, unatakiwa kuingia shambani na kuanza kulima. Msiseme kwamba kilimo ni cha wazee peke yake.